الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد، أنعمتنا بنعمة الإسلام وأرسل إلينا أشرف الأنام سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة المذنبة بتقوى الله عز وجل وطاعته. أيها المؤمنون الأفاضل، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wahusieni kwanza na kujihusia kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Ayuha alikhwa, maudhui tulioanza wiki jana na tukaahidi kuimalizia ni ishtiyaku sahaba linabii sallallahu alaihi wasallam, hamu na shauku walikuwa nayo masahaba kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Tumeeleza mengi walikuwa nayo, hamu zao zilivyokuwa kuu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakiwa na hamu katika uhai wake na baada ya kufa kwake, kila mmoja akiwa na hamu vipi atajinasibisha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi tulikuwa tumeimalizia, tumeianza, ni hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari akimueleza yule bwana alikuwa ametumwa na Quraysh kwenda kufanya mkataba wa sulhu ya Hudaybiyah, akiitwa Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr tumeeleza katika dhiki kubwa alikuwa nayo katika maisha baada ya kuwa ashasilimu, kwa kuwa amesilimu kabla ya fathi, wakati wa fathi Makka. Suhail ibn Amr amesilimu wakati wa fathi Makka. Dhiki kubwa alipata mpaka kuja kuondoka duniani. Asema kila akikaa akikumbuka kwenye sulhu ya Hudaybiyah alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, futa ile Muhammadun Rasulullah, ifute. Ikawa huwa ana dhiki Suhail, kwa nini ilikuwa ni yeye? Ni dhiki imemsonga katika maisha yake mpaka kuondoka duniani. Kwa nini kufutwa Rasulullah katika jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Suhail ibn Amr amesema, tulipokwenda siku hiyo, wallahi ma raaitu malikan qattu yu'azzimuhu ashabu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Muhammada. Asema wallahi sijaona watu, mfalme hakuna, nimekwenda nimefika kwa Kisra na Kaisar, lakini hakuna anayeadhimishwa kama anapotukuzwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Akazieleza zile sifa, idha tawadda, anapokuwa ni mwenye kushika udhu, yaktatiluna limadha liwadhuihi, wanapigana, wanauana, wanapigana, wanasukumana, yani wanashindana. Si vita vya kupigana mangumi, la, ni kusukumana. Ni nani atakayeshika kile chombo chake cha kutawadha? Nani atamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam chombo chake? Hupambana, nani wa kwanza kumfikishia? Au wengine walivyoeleza wanazuoni wa hadithi ni kusherehesha, wanasukumana, kumbo yale maji ya udhu wake yataanguka sehemu gani? Anatawadha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale maji yakawapiganiwa yaanguke katika mkono wa mtu. Kisha akaeleza inapoanguka kwenye mkono wa yule mtu hujipangusa kutaka baraka, na yule ambaye kwamba hakupata hukimbia kwenye mkono wa ndugu yake Kuna unyevunyevu katika mkono ili asugue na yeye apate kutaka ile kutabaruku na maji ya kutawadhia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tufanye mulahadha wa dakika chache katika jambo hili. Kawaida hadithi zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, unapotawadha wewe mu'min, zile dhambi zako hushuka kama yale maji yanavyomiminika katika mwili wako. Unatawadha, umeosha uso, basi dhambi hushuka maa katratin, hushuka pamoja na vile vitone, au akhir katratin min alma, au tone la mwisho linashuka na madhambi yako yote. Sasa ajabu, iangalie mtazamo na fikra wa maswahaba, hawakuona kuwa wanachukua dhambi kwa kuwa nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam masumun, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wama taakhar, Mola wako kisha kusamehe yaliyotangulia na yanayokuja katika madhambi yake. Kumaanisha huyu bwana pale anapotawadha ile inayomiminika si madhambi kama inavyomiminika yetu tunapotawadha, ni baraka zinashuka kutoka kwenye mwili wake. Maswahaba wakawahupigania wapate hilo, kwa sababu hana dhambi huyu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio ikawa hupigania zile ni baraka, hana dhambi. Sasa inayoshuka ni baraka kutoka kwake, hupigania wapate na kujipanguza nazo nyuso zao. Ndivyo ilivyokuwa shauku yao na hamu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakizungumza kama anavyosema, wallahi in tanakhama nukhama illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadallaka biha wajhahu wa jaldahu, hatemi hata kozi au mate kutoka kwenye mdomo wake, ila hukimbilia mtu na ataka lile. Mwingine ataona uchafu gani wazungumziwa leo katika hutuba hii. Yule ni mtu ambaye kwamba akmalu nnasi wa ajmaluhum, amekamilika na mzuri wao, atyabu nnasi, atyabu khalqi llahi, ndio kamilifu na safi katika viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukiangalia, usiangalie kwa mtazamo wa nini, usiangalie kwa mtazamo wa kohozi au mate, muangalie ni yupi huyo anayetoa hili. Tatizo huja unaposema akikohoa makitema, ukajilinganisha ni wewe kama yeye, pale ndo kuna tatizo. Siku zote ufahamu wa mambo haya ni pale unapoona wewe kohozi lako na lake sawa, kwa sababu ushajiona yeye ni bashar kama wewe, kama tunavyoambiwa ni kiumbe tu kama wewe. Kwa hivyo la, daraja yake tofauti. Lastu kahaiatikum, katika hadithi ngapi ameieleza, mimi si mfano wenu nyinyi. Tumeeleza hapa wakati mmoja, wakeze peke yake Mwenyezi Mungu amwambia, ya nisaa nabii lastunna ka ahadin minan nisaa. Tulipokuwa tukieleza zile sifa, wakeze Mtume waambiwa kwa sababu ya kuolewa na Mtume tu, ya nisaa nabii lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama wanawake wengine, hamufanani, hamuko sawa. Kuna wanawake waliopita wa kisahaba na elimu na mambo mengi, lakini si kama wakeze Mtume kwa kuwa wameolewa na yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuolewa tu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, daraja ikapanda. Ummahatul mu'minin ni wa mama za waumini wote, daraja yao imepanda, ni tofauti. Man yaknut minkunna, mwenye kufanya mema, nuktiha ajraha marratain, yeye mke wa Mtume kwa sababu kaolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifanya jambo mathalan ameswali hapa rakaa mbili, basi ujira wake hupata mara mbili. Mke wako akaswali lazima aswali nne, si sawa yeye na mke wa Mtume. Mahma kanat, yoyote yule awaye, awe amehifadhi Qur'ani mara 100, Awe atafanya afanyalo, akiswali mke wa Mtume rakaa mbili, nuktiha ajraha marrataini, hupewa ujira wake mara mbili. Ni aya ya Qur'ani. Lakini mke wako hata akafanya vipi, hata moja na nusu hapati. Dada yako hata akafanya vipi, hata moja na nusu hapati. Ni shangazi yako, ni mamako, hata moja na robo, nusu nyingi, mpe moja na robo, muongeze hii thawabu moja na hii robo kikombe, hapati. Huyu anapata marataini, kwa sababu tena si mara mbili tu, nutiha ajraha marrataini wa a'tadna laha rizqan karima, tutamkunjulia riziki kwa kuwa mke wa Mtume. Kwa hivyo huyu bwana asema huanguka katika mkono wa mtu. Ukiangalia, usiangalie kwa mtazamo wangu mimi na wewe yetu, wala usijaribu, ni ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio ukaona maswahaba ridwanullahi alaihim, akizaliwa mtoto huchukuliwa mbio mbio yule mtoto akapelekewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna nini hapa karibu? Akaangalia kuna tende, akaitafuna kwa mdomo wake, kuilainisha lainisha kiasi, ikawa rojo uji uji kiasi, akaitoa akampa yule mtoto. Wasema wote maswahaba, ili kitu cha kwanza kuingia katika tumbo la yule mtoto iwe ni mate yake matukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote soma tarehe, walikifanya hivi maswahaba, watoto wa kisahaba wakimumunyia tende, ikawa rojo ikatolewa, akiwapa wale watoto, kuwapatia kitu cha kwanza katika jaufi, katika viwiliwili vyao iwe ni nini, mate yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kinachonasibisha na yeye hupata, huwa na sharaf. Asema wa idha amarahum ibtadaru amra, akitoa amri huyu bwana watu hupambana, nani ataifanya? Akitoa amri wala harudii mara ya pili, kila mmoja amesimama, ana laha ya Rasulullah, mimi nitafanya hii. Hukimbia, kila mmoja ataka amri hii. Ndio shauku walikuwa nayo, huwa na hamu wakitaka kufanyiwa jambo. Alikuwa akitoka mtu hukaa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akapewa amri. Sayyidina Anas bin Malik akimhudumia mpaka nyumbani. Sayyidina Anas bin Malik na Sayyidina Bilal bin Rabah wakikaa